وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Na kwa watu wa Madiana tulimtuma ndugu yao Shuaib. Akasema, enyi watu wangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu, hamna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Imekwisha kufikieni hoja wazi kutoka kwa Mola mlezi wenu. Basi timizeni sawa sawa vipimo na mizani, wala msiwapunje watu vitu vyao, wala msifanye uharibifu katika nchi baada ya kuwa imekwisha tengenea. Hivi ndivyo bora kwenu ikiwa nyinyi ni waumini.
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Wala msikae katika kila njia mkitisha watu na kuwazuilia na njia ya Mwenyezi Mungu wale wenye kumwamini, na mkataka njia ipotoke. Na kumbukeni mlipokuwa wachache, naye akakufanyieni kuwa wengi. Na tazameni jinsi ulivyokuwa mwisho mafisadi.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
Na kama liko kundi miongoni mwenu lililoamini haya niliyotumwa, na kundi jingine halikuamini, basi subirini mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu baina yetu, naye ndiye mbora wa wenye kuhukumu.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
Waheshimiwa waliotakabar katika kaumu yake wakasema, ewe Shuaib, tutakutoa wewe pamoja na wale waliokuamini katika mji wetu, au mrejee katika mila yetu. Akasema, je, ingawa tunaichukia?
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Bila shaka itakuwa tumemzulia uongo Mwenyezi Mungu tukirudi katika mila yenu baada ya kwisha tuokoa nayo Mwenyezi Mungu. Wala haiwi kwetu sisi kuirejea mila hiyo ila akitaka Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wetu. Ujuzi wa Mola mlezi wetu umeenea katika kila kitu. Kwa Mwenyezi Mungu tunategemea. Ewe Mola mlezi wetu, Tuhukumie baina yetu na kaumu yetu kwa haki, nawe ndiye mbora wa wanaohukumu.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Na waheshimiwa waliokufuru katika kaumu yake wakasema, mkimfuata Shuaib, basi hakika hapo nyinyi mtakuwa mliohasiri.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Basi tetemeko la ardhi likawanyakua na wakaamkia majumbani mwao wamejifudikiza, wamekwisha kufa.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Wale waliomkanusha Shuaib wakawa kama kwamba hawakuwako. Waliomkanusha Shuaib ndio waliokuwa wenye kuhasiri.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Basi akawaachilia mbali na akasema, enyi kaumu yangu, nimekufikishieni ujumbe wa Mola mlezi wangu na nimekunasihini. Basi vipi niwahuzunikie watu makafiri?
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na kwa watu wa Madiana tulimtuma ndugu yao Shuaib akasema, enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu peke yake, kwani nyinyi hamna Mungu isipokuwa yeye. Hoja zilizo wazi za kuthibitisha haki inayotoka kwa Mola mlezi wenu juu ya utume wangu kwenu zimekwisha kujieni. Na umekujieni ujumbe wa Mola wenu mlezi kwamba mtengeneze kwa uadilifu maingiliano yenu nyinyi kwa nyinyi. Basi timizeni vipimo na mizani mnapouziana, wala msipunguze haki za watu, wala msiharibu nchi nzuri kwa kufisidi mapando na kadhalika, na kuwatenga jamaa na kuondoa mapenzi, kwani hayo ni bora kwenu mkiwa mnamuamini Mwenyezi Mungu mtukufu na mnaamini haki iliyo wazi. Wala msikae katika kupinga kila njia za haki na uongofu na amali njema, mkiwatishia wapitao, na kwa hivyo mkawazuia watafutao kheri wasifikie. Nao hao ndio watu wa imani wanaomuamini Mwenyezi Mungu, nanyi mnaitaka njia iliyopotoka. Na kumbukeni mlivyokuwa ni watu wachache, Mwenyezi Mungu akakufanyeni mkawa wengi kwa kwenda sawa kutaka uzazi na mali. Na zingatieni nini ulikuwa mwisho wa waharibifu waliokuwa kabla yenu. Ikiwa kipo kikundi kati yenu kilichoamini haki niliyokuja nayo na kikundi kingine hakikuamini, basi ngojeni mpaka Mwenyezi Mungu alete hukumu yake baina ya pande mbili hizo, naye ndiye bora wa mahakimu. Hii ni habari ya Shuaib katika wito wake kuwalingania kaumu yake. Ama hao kaumu yake walikuwa wamemili juu ya upotovu. Na wale wakubwa wao waliotakabar waliokataa wito na wakaona ni uvunjifu kuifuata haki. Wakamkabili Shuaib kumwambia dhamiri yao kwa kusema, hakika hapana vingine ila tukutoe wewe na hao walioamini pamoja nawe katika mji wetu, na tutakufukuzeni, wala hamtasalimika na adhabu hii ila mkirejea katika hii dini yetu mlioiacha. Shuaib alayhi salam akawajibu kwa kusema, turejee katika mila yenu na hali sisi tunaichukia kwa uharibifu wake, hayawi haya abadan. Akaendelea zaidi kuwavunja tamaa yao ya kuwarejeza kwenye mila yao kama walivyotaka. Akasema, tutakuwa tunamzulia uongo Mwenyezi Mungu tukiwa katika mila yenu baada ya Mwenyezi Mungu kesha tuhidi kwenye njia iliyonyoka. Na haifai sisi kuwa katika mila yenu kwa khiari yetu na kutaka kwetu, ila akipenda Mwenyezi Mungu turejee katika mila yenu. Na hayo hayawi, kwa sababu Mola mlezi wetu anatujua vyema na yeye hataki turejee kwenye upotovu wenu.
Yeye aliyetukuka shani yake amekienea kila kitu kwa ujuzi wake. Anatuongoa kwa upole wake na hikma yake kwenye jambo litalotuhifadhi imani yetu. Kwa yeye peke yake ndiyo tumesalimisha mambo yetu. Na huku tunashikilia yale aliyotuwajibisha tuyashike. Ewe Mola mlezi wetu, tutenge sisi na hao kaumu yetu kwa haki kama ilivyokuwa mwendo wako unavyoamua baina ya wenye kufuata haki na wakatenda mema na wale wapotovu waharibifu. Na wewe kwa kuwa ujuzi wako na uwezo ulivyoenea ndiye muadilifu na muweza kuliko mahakimu wote. Hapo basi wale watu walikata tamaa ya kuwafanya Shuaibu na waliokuwa naye wawafuate wao. Na wakajua kuwa hakika hao walikuwa wamethibiti katika dini yao. Kadhalika waliogopa wasizidi kuwa wengi wale waliohilika pamoja na Shuaib kwa kudhihiri nguvu zake na kuthibiti kwake juu ya wito wake. Kwa hivyo waliwaheshimiwa wakikafiri, wakawaelekea wafuasi wao wakiwatisha kwa kusema, wallahi mkimfuata Shuaibu mkakubali wito wake, basi hapana shaka nyinyi utakutokeni utukufu wenu na utajiri wenu kwa kufuata dini potovu wasiokuwa wakifuata wazee wenu. Basi hapo kauli ya kuteremka adhabu ikawa imethibiti. Wakasibiwa kwa tetemeko lililotikisa nyoyo zao, wakawa katika majumba yao wamesinukia kifudifudi, hawana tena uhai. Hii ndiyo shani ya Mwenyezi Mungu, na hao waliomkanusha Shuaibu na wakamtishia na wakammonya kuwa watamfukuza katika mji wao na wakafanya kila kitu kuupinga wito wake. Wamehiliki wao na ukahiliki mji wao. Ikawa kama kwamba humo hawakuwahi kuishi wale waliomkadhibisha Shuaibu na wakadai kuwa ati atakayemfuata atakuwa amehasiri, na wakatilia nguvu madai hayo, na lililokuwa ni kuwa wao ndio waliopoteza neema yao ya dunia na akhera. Shuaibu alipoona hilaki ya kuvuruga iliyowateremkia wale watu, basi aliwaachilia mbali na akasema kujivua nafsi yake asiwe mkosa pamoja nao. Mimi nimekufikishieni ujumbe wa Mola wenu mlezi unaopelekea mpate wema nyinyi lau kuwa mngelifuata. Na mimi nimefanya ukomo wa uwezo wangu katika kukunasihini na kukuaidhini kwa mambo ya kukuokoeni na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Basi vipi tena niwasikitikie mno watu makafiri? Hayawi hayo baada ya kuwa mimi nimekwisha jiudhuru kwao na nikatumia juhudi yangu kwa ajili ya kutaka kuwahidi na kuwaokoa, na wao wakakhiari kufuata yale yale ya kuwahiliki.